Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Zikiwa zimesalia saa chache kabla ya bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo ambaye anakamata nafasi ya 70 duniani kupanda ulingoni dhidi ya Mkenya Rayton Okwiri kuwania mkanda wa kimataifa wa IBA katika pambano ambalo lilitarajiwa kufanyika Septemba 29 mwaka huu. Mwakinyo amekuja na taarifa ya kushangaza ya kuto kujitokeza katika pambano hilo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa bondia Hassan Mwakinyo ambaye unafahamika kama Hassan Mwakinyo Junior, anaandika: binafsi napenda sana kushukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya nilionayo leo. Pia niwashukuru sana mashabiki zangu kwa kujitokeza kwa nguvu kuonyesha shauku ya kunisapoti, na washukuru sana Azam TV kwa kuendelea kutoa nafasi kwetu kama wachezaji wa ndani. Naomba niweke hisia zangu wazi kwa mashabiki ya kuwa kesho sitaweza kupanda ulingoni kutokana na uongo na udanganyifu wa mapromota. Binafsi sina tatizo na mtu, ila pia naheshimu sana kazi yangu na siko tayari kuona watu wananijaribu au kutaka kuharibu jina langu. Azam, nia na dhamira yenu ni njema sana kwenye mchezo wa ngumi na kwa nidhamu ya juu kabisa maamuzi ya hili kuendelea yako mikononi mwenu. Hapa tulipofikia, ninyi binafsi ndio mnaweza kutatua hii changamoto na muda ni leo tu. Viva Colorado King, Viva Champions, alafu akapiga pale hashtag Azam TV Sports. Haya, hicho ni kile ambacho amekitoa bondia mvunja nazi kwa ugoko kutoka Majani Mapana, barabara ya 14, barabara ya 7, barabara ya 6 na kwingineko kule jijini Tanga, Hassan Mwakinyo, juu ya kile ambacho amekielezea hapo. Ikumbuke ya kwamba siku ya kesho bondia Hassan Mwakinyo alitaraji kushuka ulingoni kupigana na bondia Mkenya Rayton Okwiri. Yote kwa yote, tuendelee kuona nini ambacho kitaendelea. Mimi ni Amedeo Sisomi, waweza kuniita Nice Sote na Nasi. Niguse pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram, bofya blue button iliyoandikwa follow, alafu nitakufollow back. Maisha yakae sawa zaidi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.